Lazima tuvumiliane, msikilize mtu, na wote hatujaumbwa tukafanana, kila mtu ameumbwa kwa namna yake. Kwa kila mtu anaweza kujieleza tofauti tofauti, si ndio? Haya, inayofuata.
Inayofuata ni Godson Michael Meela na wenzake wanatoka kijiji cha Ambureni, ni zidi ya Ausa.
Wapo?
Godson Meela na wenzake kutoka kijiji cha Ambureni.
Haya, wakati wanachelewa kuja tunachukua wengine, tuendelee.
Martha Yusufu Wanka zidi ya Sara Peter.
Mama amekuja na mfuko kabisa. Niwaambia siku ile lazima kupambania haki unajifunga kibwebwe, usikubali, unang'ang'ania. Karibu.
Asante mheshimiwa. Kwanza tunamshukuru Mungu, Mungu ametuletea mtu mkoa wa Arusha. Mungu akubariki mheshimiwa. Tumesaidiwa, kama mimi jana nilikuja hapa nimesaidika. Mungu akubariki baba. Akupe umri chini ya jua. Nilikuwa na kesi yangu kuanzia 2005, lakini jana nilisaidika.
Sogeza kidogo microphone.
Lakini jana nilisaidika. Mungu akubariki. Leo nimekuja na shida yangu nyingine. Nilitumiwa mimi ni mjasiriamali, niko soko kuu nauza samaki. Naitwa Martha Yusufu Wanka. Nilikopa hela benki ya Azania. Kuna mama mmoja yuko anaishi hapa Arusha, lakini anaendaga Mwanza anatutumia mzigo. Siku hiyo alinitumia mzigo, ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka jana. Nilimtumia shilingi, mara ya kwanza nilimtumia 4,400,000. Maana yeye akipata mzigo anakupigia simu anakuambia nimepata mzigo, tuma hela. Siku ya pili yake akaniambia nimepata mzigo wako wote, naomba utume hela yote. Kesho yake nikamtumia shilingi 3,000,000. Jumla ikawa 7,400,000. Basi akatuma mzigo. Alivyotuma mzigo, huo mzigo ulikuwa hujaandikwa nembo yangu. Lakini nimekaa mpaka saa 1 nikamuuliza mbona sipati mzigo? Akaniambia subiri utaletewa mzigo. Mzigo ulivyoletwa ulikuwa umeandikwa jina lingine. Bahati mbaya au nzuri, mzigo ule ulikuwa umechanwa. Ulivyokuwa umechanwa nikasogea, kwa sababu mimi nina uzoefu wa kazi yangu. Nilivyoangalia ule mzigo ulikuwa umevuliwa ambavyo sivyo. Kwa sababu mzigo ambao umevuliwa ambavyo sivyo, ambao umevuliwa na mabomu ya sumu, ukiuangalia unakuwa unabanduka yale magamba na ndani na imeganda, lakini na ndani ni kijani. Nikamwambia mbona umenitumia bidhaa ambayo sio, nitahatarisha wananchi. Akajaribu kutaka kuwa mkali. Nikamwambia kama ni hivyo napiga simu Kaloleni maaskari waje ili tumpeleke huo mzigo kituoni tujue shida ni nini. Alivyosikia hivyo akakata simu. Akakaa kidogo, nikamwambia walinzi wa soko fungeni soko, hawa watu wasinikimbie. Kweli wale maaskari wakafunga soko, ule mzigo ulikuwa kwenye mkokoteni boksi 2. Hapo hapo Mheshimiwa Makonda kulikuwa kuna boksi 3 nyuma zinakuja. Nikamwambia hata hizo boksi 3 sitaki kwa sababu huu mzigo sio. Basi akanipigia simu akaniomba, akanitumia na message kwamba ninaomba huo mzigo warudishia hao vijana, mimi nitakutumia mzigo wako mzuri, itakuwa nilishikishwa. Mheshimiwa Makonda baada kama siku 3 akanitumia mzigo boksi 2 kama 4,000,000 kasoro. Akakaa, nikaa namkumbusha. Akaja tena akanitumia mwezi wa 7 boksi moja la sangara kama 900,000. Amebakiza shilingi 3,621,000. Mheshimiwa baba, nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu nimekopa mkopo wa watu na ndio mara ya kwanza nimekopa nikamtumia. Hapa na harakati nimefuatwa na mabenki mpaka wanataka kuuza. Kibaya zaidi mheshimiwa, mpaka amenibloku, hataki kuwasiliana na mimi. Ila mara ya mwisho nilivyoongea naye aliniambia nenda popote pale una cha kunifanya. Sasa mheshimiwa, ninakuomba baba, umekuja ili tusaidie sisi wanyonge. Naomba unisaidie.
Mlimpata huyo mtu? Mlimpata? Ile kesi yako nyingine ya jana ilisuluhishwa.
Ya jana huyo aliyekuwa amenifanyia mambo hayo tulimalizana ili nisiseme, maana aliomba msamaha mbele ya viongozi, aikaingia mkataba. Maana ni hela nilimpa nipe hati miliki kuanzia 2005. Akaomba atakuwa ananilipa 500,000 Na haraka wanayo, na mimi nimepewa photocopy ile ya jana tulimalizana.
Haya, sawa. Kwa hiyo ya leo ni maana yake huyo ni mtu mwingine. Sasa inabidi tufanye Alani, tafuteni basi jina la mhusika tumtafute. Haya, wai chap chapu.